Una neema ya ndoa lakini una kibali cha ndoa. Mwanaume wako akikuona anakuona kama gunia linalotembea. Hasikii kukupenda, hasikii mvuto, hasikii chochote. Ila kuna kile utakuta kiko tu hivi, yani hata kieleweki. Kimenyoa kama vile kitoto cha darasa la pili. Lakini anapopendwa, anaponunuliwa magari makali, anapojaliwa kasa, baby where are you? Baby umekula, baby. Hata jicho lake ni makengeza. Hala hana chochote, hata hana kazi, hata hana chochote. Ila kuna mtu anapambana kujimake up, anapambana kutafuta hela, anapambana kufanya vitu vizuri, anapambana kuremba chumba chake, lakini mwanaume haoni. Kibali cha ndoa kimefanyaje? Ndio maana akija mwingine pale kwenye ile nyumba mwenye kibali cha ndoa sasa, utashangaa ndio anaonekana sasa ni ndio nataka mnielewe katika hali ya kawaida kabisa. Kwamba swala sio kujimake up, endapo sio vibaya. Swala sio kuvaa nguo chore chore maipsi yako yaonekane, hapana. Swala ni kile kibali, kibali hicho kitu.
Hallelujah.
Ndio maana unajua Esther waliitwa mabikira wengi, sema mabikira wengi. Na wote walikuwa na qualification sababu mfalme alikuwa anataka bikira. Yeye alikuwa anahitaji nini? Akawaita mabikira wengi na wakaenda pale. Lakini mfalme alipofika zamu ya Esther, sema zamu ya Esther. Si wote walikuwa na neema za kuolewa na mfalme, si kweli eh? Kwa sababu walikuwa na ubikira. Na Esther alikuwa kule ni mtumwa kwa ile nchi, unajua eh? Hakuwa mtu wa ile nchi. Lakini Esther sasa kulikuwa kuna kitu kinaitwa kibali, sio tu neema. Sio tu nini? Neema. Kuna kitu kinaitwa nini? Kibali. Sema favor. Favor. Ndio maana kibali.
Kizazi cha watu ambao watacheza na maisha ya dhambi. Kizazi cha watu walioamua kufa kwa ajili ya dhambi na kuishi kwa ajili ya Kristo. Kizazi ambacho watu wakikiona watasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake. Na wewe uliyekaa mahali hapa, ndio Mungu anakutafuta. Haujaja mahali hapa bure. Mungu ana assignment na wewe. Mungu ana kazi na wewe. Sikiliza, haujatupwa, haujasahaulika. Naona leo malaika wa Bwana wametanda kwenye eneo hili. Malaika wa sifa, malaika wa utukufu, malaika wa neema. Watu wanatengenezwa leo. Aramasika yanda. Leo tunalewa roho. Leo tunalewa roho. Mwambie mwenzako silewi mvinyo, ninalewa Roho Mtakatifu. Kile ambacho Yesu Kristo alisema, akaambia wanafunzi wake, sikilizeni.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na sasa kibali ni nini? Kama unaandika tunaweza sasa kudadavua kibali sasa. Sema kibali. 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 Wapendwa, tukimaliza hili somo kuna watu mtaweza kuona dimensions za tofauti sana kwenye maisha.
Amen.
Lakini kama ukitii na kuelewa kinachokuambia, kama ukiruhusu masikio yako, sema masikio ya ndani.
Masikio ya ndani.
Mimi ni moja ya vitu hivi mimi mnavyoniona kuna jinsi Mungu ananisaidia sana. Lakini siwadanganyi, sio swala la neema tu. Ni swala la kibali. Sio neema. Kuna watu wana neema kuliko mimi. Uje kuona mtu ana neema ya kuhubiri lakini umuone akisikika na mtu yoyote.
Kabisa.
Uje kuona mtu anaimba. Mimi kuna watu nimekutana nao jamani wanaimba nyinyi watu. Yeye anaimba mpaka unasikia mwili unasimka, lakini hajulikani popote, hana impact yoyote, hakuna anayemtambua. Na yuko rohoni na ameokoka na amejazwa roho. Hamjawahi kuona? Hamjawahi kuona? Watu wana akili za biashara, akikuelezea atakapofanya biashara, unaona ameshakuwa tajiri kesho. Lakini hawezi kufanyaje? Hiyo akili amepewa kubuni vitu. Akili ya kuwaza, ya kutafakari amepewa, lakini sasa hawezi kuleta matokeo. Mimi nimekuwa nimeangalia sana hata eneo la watumishi. Watu wanajua kufundisha neno vizuri. Watu wanajua kuhubiri, watu wanajua kutabiri. Kuna waombaji wanaomba hapa. Tukisema tuombe hapa masaa 4 wanagurumisha. Lakini hakuna matokeo katika ulimwengu wa damu na nyama. Ila kuomba anaweza, lakini hakuna matokeo. Umeelewa vizuri ninachokizungumza? Yaani neema ya kuomba anayo. Neema ya biashara anayo. Neema ya kufanya kitu, hata kushona nguo ikaonekana vizuri. Kuna watu ni madesigner jamani, lakini nguo zake hazitoki. Anajua kusuka hiyo mitindo ambayo ukiona wewe, lakini hapati mteja. Na hata huyo atakayemsuka haendi kumtangaza popote. Yaani maana sasa ndio unajua kuna neema. Neema sasa ni kitu kiko ndani ya mtu. Uwezo wa kufanya kitu fulani ambao Mungu mwenyewe ndo amekupa. Na huo ndio ambao sasa ile neema, hata mtu akienda kwa mganga kutafuta labda nguvu za giza au kutafuta labda utajiri. Sio, umeelewa eh? Lazima utafute mtu mwenye neema ya hicho kitu. Mwambie kwenye familia yenu leta watu picha zote hapa tuzione. Au labda wanapiga picha zao, tochi zao za kipepo kwenye darasa wapi? Wajua huyu anaichi. Kwa sababu shetani anaga original. Si unajua anaiba eh? Mwivi ajili ya chinje na kuiba. Bali mimi nimekuja mwe na uzima tena mwe nao nini? Yohana 10:10 eh? Sawa eh? Mwivi ajili ya chinje na kuiba. Hiyo ni kitu kimoja, shetani anaga neema.
Shetani anaga kibali, ingawa anawapa watu kibali, sio ya Mungu, yaani anaiba za watu ambao hawajijui. Kwa kuna watu sasa wanatembea ni uchi kabisa, ndio maana sasa unaweza kulala usiku umeota uko uchi. Umeota uko peku. Umeota umevuliwa kofia, ulikuwa umevaa kofia au kitambaa. Jamani, nimeota nimevuliwa kitambaa, kuna kitu kimetolewa kwenye maisha yako. Unatembea peku, kuna kitu kimetolewa kwenye maisha yako. Umevua nguo uko uchi, kuna kitu kimeng'olewa kwenye maisha yako kwa habari ya kibali na nini? Na neema. Unaelewa ninachokizungumza eh? Kwa shetani anaenda kwenye ule ukoo kuna mdada ana nyota ya kufanya biashara. Lakini tuchukue, tumvalishe huyu. Huyu anaanza kwenda, wewe unaanza kudidimia. Na hamna jinsi utaenda mpaka urudishe kile kitu. Hamna jinsi utaenda kwa sababu anachukua kabisa ule uwezo wote. Umenielewa eh? Sasa kibali nani? Kibali. Kibali. Ukisoma Mwanzo 39:21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Bwana Yesu asifiwe. Akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa nini?
Gereza.
Neema Yusuf ya kuwa kiongozi Yusufu alikuwa naye. Neema ya kuota ndoto alikuwa nayo tayari. Sema alikuwa na neema ya ndoto tayari.
Alikuwa na neema ya
Sasa lakini Bwana alichofanya pale, alimpa kibali mbele za watu. Unaweza kuwa na karama lakini watu hawakupokei. Nataka unielewe hapo tu hapo. Umeelewa eh? Yaani una karama nzuri, unaongea, kuna watu wakija hapa wakihubiri neno, utasema pasta naomba kakae, tuachie. Lakini mtu akishatoka hapa hakuna hata naye. Na ana neno, ana kitu kweli kizuri cha Mungu. Swala sio kitu cha Mungu, swala ni wewe umefunguliwaje mlango kuingiza hicho kitu ndani ya watu na watu wakupokee. Kwa sababu hubiri mtu unahubiria watu. Unanielewa rafiki yangu mzuri? Unanielewa? Hata kwenye ndoa una neema ya ndoa lakini una kibali cha ndoa. Mwanaume wako akikuona anakuona kama gunia linalotembea. Hasikii kukupenda, hasikii mvuto, hasikii chochote. Ila kuna kitu kinakuta kiko tu hivi, yaani hata kieleweki. Kimenyoa kama vile kitoto cha darasa la pili. Lakini anapopendwa, anaponunuliwa magari makali, anapojaliwa kisa baby where are you? Baby umekula, baby. Hata jicho lake ni makengeza. Hala ana chochote, hata ana kazi, hata ana chochote. Ila kuna mtu anapambana kujimake up, anapambana kutafuta hela, anapambana kufanya vitu vizuri, anapambana kuremba chumba chake, lakini mwanaume haoni.
Amen.
Kibali cha ndoa kimefanyaje? Ndio maana akija mwingine pale kwenye ile nyumba mwenye kibali cha ndoa sasa, utashangaa ndio anaonekana sasa ni ndio nataka mnielewe katika hali ya kawaida kabisa. Kwamba swala sio kujimake up, endapo sio vibaya. Swala sio kuvaa nguo chore chore maipsi yako yaonekane, hapana. Swala ni kile kibali kwa hicho kitu.
Hallelujah.
Ndio maana unajua Esther waliitwa mabikira wengi, sema mabikira wengi. Na wote walikuwa na qualification sababu mfalme alikuwa anataka bikira. Yeye alikuwa anahitaji nini? Akawaita mabikira wengi na wakaenda pale. Lakini mfalme alipofika zamu ya Esther, sema zamu ya Esther. Aha. Si wote walikuwa na neema za kuolewa na mfalme, si kweli eh? Kwa sababu alikuwa na ubikira. Si kweli eh? Na Esther alikuwa kule ni mtumwa, hakuwa ile nchi unajua eh? Hakuwa mtu wa ile nchi. Unajua hicho kitu, hakuwa ile nchi, alikuwa ni mtumwa. Lakini Esther sasa kulikuwa kuna kitu kinaitwa kibali, sio tu neema.
Yeah.
Sio tu nini?
Neema.
Kuna kitu kinaitwa nini?
Kibali.
Sema favor. Favor. Kibali. Kwa hiyo sasa kile kibali mfalme ameona mabikira wengi, lakini kuna kitu cha tofauti ambacho mtu anatakiwa kuwa nacho special.
Yeah.
Zaidi ya neema, kwa sababu neema watu wanazo.
Yes.
Ujuzi wote wanao. Uelewa wote wanao. Lakini mvuto ndio tunataka nyota, sema nyota.
Nyota.
Njoo tukusafishie nyota yako. Ya mjini inaenda kusafishwa. Ni kibali, sio neema. Kwamba neema ya uwezo kufanya unao, lakini mbona havifanyiki? Nyota yako imechafuliwa. Nadhani mnaelewa sasa nikizungumza hivyo.
Amen.
Nyota yako imefanyaje?
Imechafuliwa.
Hata watumishi wa Mungu siku hizi wanafanya hivyo, sio tu viongozi wa serikali.
Kabisa.
Pale mlangoni wanaweka vitu kwenye ulimwengu wa roho. Wanaweka rada zao, mulika. Vero ana karama kinabii. Inaonekanaga, neema inaonekana jamani, neema haijifichi. Ulimwengu wa roho unajua, hautambui watu kwa nje, unatambua watu kwa ndani.
Amen.
Ulimwengu wa roho angalii nguo yako uliingia nayo, unaangalia ndani. Kwa hiyo ukiingia pale anakuwa ameshaweka mapepo yake au majini yake ambayo anasoma.
Amen.
Sasa umeingia, hujajifunika, hujajisindika, huna ulinzi, mimi ni nabii, mimi ni nabii. Kinachomolewa. Unashangaa, huwezi kuona tena. Huwezi kusikia tena. Huwezi kuinuka tena. Hapo watu wengi wamepita, watu wengi wamepita kwenye hicho kitu. Yeye anazidi kung'aa tu. Unafikiri anaona kwa macho yake, kumbe anatumia macho yako.
Apambana na wewe na atapambana atalale na wewe ili afanye sali agano. Sema agano. Au hata kwenye ndoto. Atakutokea hata kwenye ndoto ili afanye lile nini? Aingize sali mahusiano ya agano. Unagundua ni kwa sababu anataka lile vazi. Hata kwenye ulimwengu wa giza, unajua kusikia mtu ameenda kwa mganga akalala na mganga.
Ndio.
Analala na maiti. Kumbe ile maiti ilikuwa ina hicho kibali, yule mtu aliyekufa. Kwa anaenda analala ili apate hiyo nini?
Kibali.
Leo nafundisha injili fulani hivi eh? Lakini iko rohoni eh? Itatufungua mahali eh? Na natamani Mungu akusaidie katika hili. Kwa hiyo sasa Yusufu akapata nini?
Kibali.
Esther akapata nini? Kibali. Hata Yusufu alipoenda kwa yule Potifa, mimi naamini Potifa alikuwa na watumwa wengi. Alikuwa na mtumwa mmoja, ni kweli au ni uongo?
Ni kweli.
Unanielewa? Hata yuko hata katika wapigaji hapa, hamwezi kuwa wote sawa kwenye moyo wa mtumishi. Hata kama mtu mnapiga mziki sawa. Kuna mtu kwenye moyo ameingia zaidi, sio kwa sababu anatoa hela sana. So unakuta tu kuna jinsi hata kanisani jamani, hata popote, hata ukiwa na watoto. Mimi sitaki kuwataja kwa sababu mama ulisema nini? Lakini kuna mtoto ambaye unasikia uko anacheza ndani zaidi. Anacheza ndani nini? Ana kibali zaidi. Kuna mtu anaweza kanielewa vizuri ninachokizungumza eh? Kuna mtu. Kwa hiyo hata Yusufu alipoenda kwa Potifa unagundua kwamba walikuwa watumwa wengi. Lakini yeye alipata nini? Kibali. Mpaka mwanamke akataka kulala naye, akachanganyikiwa kabisa. Kaka wa namna gani ameingia kwenye nyumba? Sijalishi ni mtumwa, haijalishi ni nani, mimi lazima nilale naye. Lakini unajua kwa nini Mungu anaweka kibali ndani ya mtu? Kibali kinatambulisha neema iliyoko ndani ya mtu.
Amen.
Neema haiwezi kutambulishwa bila kibali. Yaani ndio hapo utakapokuja kugundua. Yaani gari la neema ni favor. Gari la neema nini?
Favor.
Kibali. Na watu wengi wanatembea bila kibali. Au kama unacho unakuta hakijatosha kusukuma hicho unataka kitokee. Kuna mtu ananielewa wapendwa wazuri? Kuna mtu anaelewa vizuri kabisa anachokimaanisha? Yaani sio Mungu alikuwa anafundisha, alikuwa ananifulia kwa ukubwa kiasi kwamba natamani kila mtu aelewe kwa ukubwa ambao alikuwa anaelewa nao. Na bado umeme umekatika, tunasikilizana in a very good way. Bali ni kitu cha kiroho. Ni kitu cha nini?
Kiroho.
Cha kiroho ambacho hakijaonekana katika mwili. Hakijaonekana katika ulimwengu wa mwili. Yaani kitu ambacho huwezi kukigusa. Huwezi kugusa kibali. Nagusa kibali changu. Ni kitu kiko rohoni. Maana nakwambia wewe ni roho. Hivi jamani unajua ninyi ni roho. Unajua shida hapa tunaongea na watu ambao wanajiona ni mwili eh. Yaani wewe ni roho. Nishawaambia jamani, mimi naongea hapa ni roho. Nataka mnielewe. Roho ikiondoka mtaona mtu akiongea hapa. Hata mkisukuma hata kufanya nini hamna kuongea. Kaka unanisikia vizuri? Yaani wewe hapo ni roho yako. Wewe ndio roho, wewe ndio halisi na roho yako haina jinsia. Roho yako haina tarehe ya kuzaliwa wala tarehe ya kufa. Roho yako ina umilele, iko kwenye milele. Haina uzee wala utoto. Hakuna roho ya mtoto na roho ya mtu mzima. Roho zote zina nguvu the same. Sasa wewe ni roho, huo mwili ni dubwasha tu limekuleta kwa ajili ya kukamilisha kitu fulani. Ndio maana una life span, una muda wa kuishi na muda wa kuondoka. Yaani roho yako, yaani ni kibebeo, sema kibebeo. Kibebeo. Kimebeba tu roho yangu. Si sawa eh? Kwa kuna saa unachakaa, kuna saa unakuwa hivi. Ndio maana hutakiwi kusikiliza mwili. Ndio maana Yesu alipokuja alikuja ili tusulubishe mwili, tuue mwili. Alafu roho zetu ziwe na nguvu ya kuishi.
Amen.
Na huwezi kumuishi Yesu kama mwili wako hujafanyaje? Ndio maana Galatia 2:20 anasema nimesulubishwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Na sio mimi naishi tena, bali Kristo. Yaani Yesu alikuja kuondoa ile mwili la damu na nyama lilokula matunda kule kwenye mwili, kwa sababu ni mwili ulikula tunda. Huu mwili ambao unaona tamaa ukiona mtu, huu mwili ambao unasikia njaa. Ndio maana Yesu alimwambia shetani kwenye Mathayo 4:4, mtu hataishi kwa mkate tu. Halikuwa maanishi mtu ni dubwasha. Ambaye unaona ile dubwasha wewe. Sikiliza. Mimi Yesu sitaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Kwamba kuna zaidi ya mimi. Haleluya. Kuna zaidi ya nini? Sasa huyo mtu wako wa ndani ndio unayesema naye sasa hivi, naomba unielewe vizuri sana. Maana wa nje anaweza kuonyesha, yaani jua linawaka, kwa hiyo umeme hauji. Hizo taa zimekakaje? Wa nje sasa anataka kuondoa hapa. Lakini ongea na roho yako, sema roho. Roho. Sema roho. Roho. Naongea na nini? Roho. Sasa neema na ni kibali ni kitu ambacho kinakuja kinashikishwa na roho yako na nafsi yako. Sio endapo mwili wako unaleta nini? Unaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa, anasema anaelewa. Ndio maana kusoma Korinto wa pili 7:2 anasema hivi, tupeni nafasi mioyoni mwenu. Paulo alikuwa anaambia Wakorinto, tupeni nafasi mioyoni Yaani lazima moyo wako utoe nafasi ili kibali kiweze kutokea.
mwenu.
Yaani lazima wewe ufungue moyo. Ufungue nini? Na nisikie, tupeni nafasi mioyoni Yaani lazima mioyo ya watu ifunguke ili kibali chako kipatikane.
mwenu.
Hicho nachokizungumza hapa. Lazima mtu fulani akufungulie moyo. Lazima hivyo ndicho nachokizungumza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Neema umepewa bure kama nilivyokuambia kwa njia ya imani na au kufanya kitu chochote kupata ile neema. Bwana Yesu asifiwe. Au kufanya chochote kupata nini? Neema. Lakini kibali sio bure. Niambie, angalia usoni. Sema kibali.
Kibali.
Akitolewi bure.
Akitolewi bure.
Ndio maana utagundua kwenye kitabu cha Mwanzo wakati Kaini na Abeli wanatoa sadaka, Mungu akamfuata Kaini akamwambia, Kaini unalia nini? Kaini, mbona uso wako umekunjamana? Kwa nini una ghadhabu Kaini? Akaambia Kaini, Kaini, sema Kaini, Kaini.
Kaini, Kaini.
Kama ukitenda mema utakosaje kibali Kaini? Kama ukitenda nini?
Mema.
Utakosaje kibali? Mwenzako alitenda mema akatoa sadaka ambayo inanipendeza mimi, sadaka yake ikapata kibali mbele zangu. So, swala la kibali utagundua kwamba kibali sio upendeleo. Kibali ni majukumu. Hera basaka yana.
Yes. Amen.
Kibali ni nini?
Majukumu.
Kibali ni nini?
Majukumu.
Kibali ni hatua.
Amen.
Kibali ni jinsi ambavyo unafanya kile kitu ndo kibali kinakuja. Ukisema natamani nikuone, kuna jukumu utapewa. Ndani ya hilo jukumu ndo utamuona. Simenielewa rafiki yangu? Atakwambia naomba nitolee sadaka. Wengine mtaambia nunua jenereta la kanisa 500,000, nunua jenereta la kanisa. Mshahara wako wote usiguse. So nataka unione. Nilivyotaka Daudi nani nilivyotaka Ibrahimu anione nilimwambia mtoe mtoto wake Isaka. Ndio akaniona kwenye eneo la utaji. Mnanielewa? Atakwambia sasa kibali ni kinakuja kwa ajili ya kufanya kazi maalum. Na kama wewe hufanyi kazi, kama hufanyi chochote, kama uko tu unasubiri one day yes, hakuna kitu utakao kisikia kwenye kibali. Lazima Mungu atakuwa anakuambia mwanangu, imba, nenda kanisani, anza kuwa praise leader. Mwanangu, anza kudeki choo. Mwanangu, nifanyie hiki. Mwanangu, amka saa fulani omba. Mwanangu, toa hiki. Mwanangu, wahi ibadani. Mwanangu, sikiliza. Atakuwa anakupa tu instruction kama ninavyoongea nawe sasa hivi. Sasa ndani ya hizo instruction, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Yes. Amen.
Ili upate kibali mbele za Mungu lazima umtii Mungu.
Amen.
Niangalie usoni.
Yes.
Lazima umtii nani? Bila kuangalia mazingira anasemaje. Kama ukitenda mema utakosaje kibali? Mbona uso wako unakunjamana? Mbona unaomba tu maombi hayajibiwi? Swala sio maombi, swala ni umefanya sawa sawa nilichokwambia. Kwa sababu unapofanya ndivyo moyo wako unavyofurahi. Na Mungu akicheka lazima maisha yako yacheke.
Hallelujah.
Sasa kibali kinakuja kama kusaidia kufanya jambo fulani, kama uwezesho. Sasa hicho kitu lazima uwe unaweza unakifanya. Wewe unakifanyaje? Sio sema tu Mungu ataninyanyua. Najua nikiwa mwinjilisti mkubwa kimataifa. Reginald Bonnke spirit, I tap the grace. Hujawahi kwenda hata hapo Njoro ukamhubiria mtu mmoja, unatapu grace ya Reginald Bonnke. Tuonyeshe umemleta nani kanisani mwaka mzima wewe. Nikawafundisha nikawaambia nyewe watu, katika vitu ambavyo vinashika moyo wa Mungu ni kuhubiri Injili. Acha na mengine unayozungumza. Kwa sababu Yesu alikufa ili watu wawe na uzima. Akikaa anaangalia roho za watu ambao unafikiri anatuangalia tu hapa kanisani. Moyo wake unalia anapoangalia roho za watu wanaopita huko nje walevi, ambao wana shida, wamefungwa na mapepo, afu watu wanabubujika huko ndani. Moyo wa Yesu unakuwa unaugua. Kwa mtu anapofanya ile jukumu ambalo Yesu alikuja kulifanya duniani, akatoka akaipeleka injili kwa watu wasiomjua Yesu, lazima upate kibali mbele za Mungu. Kwa sababu ndio kazi, kwa sababu hilo ndio agizo kuu alilotupatia. Enendeni mkahubirie watu mataifa, mkafanye kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sasa kibali kinakuja kwenye majukumu.
Amen.
What are you doing? Ask your neighbor, unafanya nini
Unafanya nini?
ili upate kibali? Unafanya nini? Unafanya nini? Kibali kinakuja kukusaidia kwenye kazi, sio neema. Inawezekana neema unayo, lakini kwa sababu huchukui hatua yoyote. Haleluya! Kwa sababu Yoshua aliambiwa mahali popote ambako nyayo zenu zitafanyaje? Zitakanyaga, nimewapa. Sikiliza, sio nimewapa ndo mkanyage. Zitafanyaje? Ongea basi rafiki yangu mzuri.
Utakapokanyaga.
Akaambia Yoshua, sikiliza Yoshua, mimi nawapenda, nakupenda.
Amen.
Nimewaandalia nchi ya ahadi kweli imejaa maziwa na asali. Endapo maziwa wakakuta amekaa kwenye mito ya maziwa, walibidi wafuge ng'ombe ili wakamue maziwa.
Hallelujah.
Ilibidi wafuge nyuki ili wapate asali. Sio walikuta mazali yamejazana. Mungu sio kichaa. Mungu sio mjinga kwa kuwaza wewe. Na amewaandalia ile nchi na amefanya agano na Ibrahimu.
Lakini nani yao na wameshateseka miaka 40, lakini bado anamwambia Yoshua, pamoja na kukaa miaka 40 jangwani, mahali popote ambapo nyayo zenu zitafanyaje?
Kanyaga.
Hiyo ninafanyaje? Maana ndo hapa kibali hapo. Yaani ni mambo, maana I give you favor there.
Yes.
Maana usipokanyaga sifanyeje?
Sikupi.
Hey, sema kukanyaga.
Kukanyaga.
Sema kukanyaga.
Kukanyaga.
Hivi mnanielewa ninachokizungumza?
Amen.
Naongea na watu ambao wananielewa. Mungu anapokuambia kufanya jambo, ingia kwenye hilo jambo.
Amen.
Acha kujivutavuta. Acha kujiuliza uliza. Acha kujiuliza maswali itakuwaje. Lazima tukubali kuwa responsible na vitu Mungu anataka tuvifanye kwenye maisha. Lazima kwenye majukumu ndio Mungu anafanyaga. Kuna mtu ananielewa? Na vitu vya Mungu sio virahisi kama tunavyowaza. Kwa sababu Mungu kabla hajakutumia lazima akupime kwanza kama anaweza kutembea na wewe umbali ambao unataka atembee na wewe. Nisikilizeni vizuri, naongea. Naongea very serious. Lazima Mungu apime moyo wako. Juzi Mungu alikuwa ananiambia kwamba nafanya mkesha ICCF, nilikuwa nawaza sana Mungu, how comes? Tunafanya mkesha hapa, tunalipa kodi hapa. Tunafanya mkesha ICCF. Hivi Mungu inakuwaje? Lakini nimejifunza kitu kimoja. Njia za Mungu sio njia zangu.
Amen.
Akili za Mungu sio akili zangu. Mungu ameshaniamini mimi kwa habari ya mambo makubwa. Sitaki kuuliza kuhusu hela. Natakiwa kuwa tayari.
Amen.
Sema kuwa tayari.
Kuwa tayari.
Kwa sababu yeye hawezi kushuka akaandaa mkesha. Mkesha ameniachia mimi Lightness. Mimi ndio wa kuamua kifanyike kisifanyike. Na nikizuia itaenda kuulizwa. Kwa nilichokifanya mimi ni mwambie Mungu fanya Bwana, lakini sikusema fanya Bwana nikalala hapo ndani. Niliingia kazini, sema niliingia kazini. Siku kama kwa tunafanya mkesha wakati wa Bwana ukifika penda tenda. Tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Mngeomba hapa mpaka mngepasuka hapa ndani. Prayer point za sisi mngesema endelea, mpenda, chochea, chochea, chochea. Chochea maombi, chochea. Endelea, endelea. Sasa Mungu anapoachia kibali kwa mtu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoachia kibali kwa mtu, kibali kinakuja kufanya kazi maalum. Kama unaandika andika. Kibali kinakuja kufanya kazi nini? Neema ipo ndani. Sasa kibali kinakuja kusababisha ile neema ifanye kazi. Sasa kama umekaa tu hivi, ramasaka yandara baba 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 ekasa katara mama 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 baba nikumbuke remasakata, Mungu wangu utashuka lini nikuone? Natamani nikuone, niuone uso wako. Unajua uso wa Mungu eti utaona uso wa Mungu kweli, tuone uso wake umekaa hapo hivi. Niuone uso wako. Oh Baba, natamani nikuone. Kwa sababu gani? Mungu aachili kibali kabla hujaanza kukifanyia kile kitu. Wakati kiko kwenye mchakato kinafanyika, naye sasa anasema sasa ehe. Kwa sababu kibali ni vazi. Linakuja kufunika ile kazi. Ni nini? Ni vazi linafunika ile kazi. Kwa lazima kazi iwepo kwanza, wapendwa. Ndio maana usipende kukaa tu kama tu mwanadamu, sema mwanadamu. Kaa kama mtu mwenye majukumu na wewe unatimiza majukumu yako ya kimungu. Hakuna, na ndio maana nasema ni vibaya sana kuishi maisha ambayo hujijui ni nani, wewe ni nani. Wewe sio mwanaume, wewe sio mwanamke, wewe sio mchanga kama mimi Machame, wewe sio mpare. Wewe una kitu bwana, na kinapiga kelele uko ndani tu unazama unasikiaga au unasema uongo. Ndio maana lazima ujijue kwanza, ujitafute wewe ni nani kabla ya kutafuta mke. Unaolewa na wakati hujijui. Unaoa wakati hujijui. Unatafuta kazi hujijui. Hata watoto wetu mume wangu naambia sasa hivi inabidi tuwaze tu au tuna kidana hata tukapeleka shule, tunampeleka mtoto kusomea cherehani wakati ni mwanamuziki. Tunatafuta watoto wajijue kwanza, tuwapeleke kwenye professional ambazo wana yaani waende ile walipotengenezewa inakuwa nzuri zaidi. Sio unajigusagusa huku unasoma vitu 50 alafu baadaye hata hujui kufanya kazi hata kimoja. Kwa sababu unatafuta huku na huku na huku na huku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapojijua alafu sasa ukaanza kukishi from the small beginning, kuanzia kwenye mwanzo mdogo, sema mwanzo mdogo. Mimi ni mhubiri wa kimataifa, sasa naanza kuhubiri. Nikikutana na mtu barabarani namhubiria. Natengeneza taksi zangu, naanza kuweka maneno ya Yesu simu yangu. Naanza hata kwa siku nihubirie mtu mmoja. Hapo ndio ambapo unaweza kutengeneza daraja lako la kwenda kwa kuandaliwa jukwaa. Sema jukwaa. Ili uhubiri kwenye nini? Mimi ni mwimbaji wa kimataifa, anza kuimba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni nabii. Anza kumwambia Bwana nionyeshe mambo ya watu, omba omba. Mungu akikwambia mwambie fulani kitu usiogope. Anza kumwambia jamani nimeonyeshwa hivi na hivi tuombe. Hapo ndio unapoanzia kazi, mazoezi yako yanaanzia hapo.
Amen.
Ukimwambia kile kidogo ambacho ni cha kudharaulika sana, cha kawaida sana, labda inawezekana. Mungu anakuamini, okay, sasa nitakwambia cha mwingine. Kidogo cha mwingine, kidogo kidogo na Umeshakuwa nabii mkubwa kweli, Mungu anasema na habari mpaka ya nchi, lakini ulianza kufanya na kidogo. Kuna mtu ananielewa? Mungu akwambia unatakiwa ufanye biashara, uze uji wewe, uji. Uji, sema uji.
Uji.
Nenda katengeneze uji wa muhogo, tengeneza uji. Sijui uji wa nini, weka na limao. Mwambie Bwana uji huu hapa Baba. Kibali chako Baba. Kibali kinaingia kwenye uji, unajenga nyumba na uji.
Kabisa.
Kuna mtu anaelewa vizuri ninachokizungumza? Kwa kibali ni kitu cha muhimu sana na ambacho adui anapiga watu wengi wasiishi kibali. Kuna mtu ananielewa vizuri kabisa? Sasa ukisoma waraka wa kwanza wa Petro 5:5 anasema hivi, Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati. Hapa nataka kuongea kwanza gharama ya kutunza kibali. Andika gharama ya kutunza nini? Andika gharama ya kutunza kibali. Tupo jamani? Gharama za kutunza nini jamani?
Kibali.
Kama unaandika, kwa sababu nimesema kibali ni kitu ambacho kinakuja kukufanya uweze kuingia kazini. Sasa kibali kina gharama zake. Kama vile ambavyo neema ina gharama zake, si kweli eh? Kibali pia kina gharama Hichi kibali tunachokizungumzia hapa ni kibali cha mtu na Mungu, wapendwa.
Zake.
Kuna gharama. Na gharama ya kwanza ni gharama ambayo inawezekana wengi mnaifahamu, lakini nitaizungumzia tu zaidi. Cha kwanza kabisa, gharama ya kutunza kibali ni utakatifu. Andika utakatifu. Maana watu wengi hicho kitu hawaelewi kabisa. Hata shetani kwenye kibali chake kina gharama zake. Akikwambia ninakupa hela, anakwambia mtoe mtoto wako wa kwanza. Ninakupa hela, uwe na kibali cha hela, mtoe mamako sadaka. Au ni uongo jamani?
Kweli.
Ninakupa hela, hakikisha unalala na maiti tatu kila siku kule makaburini. Zitapanda, ukizigusa hivi zinapanda tu. Ukigusa tuna fimbo ile yao wanakupa zinapanda juu, unalala nazo. Zinarudi chini. Tunakupa hela, hakikisha unalala makaburini miezi mitatu. Sema gharama.
Gharama.
Hakuna kitu cha bure. Sasa gharama, kwa sababu kibali tunachozungumzia ni kibali changu mimi na Mungu Baba.
Amen.
Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Isaya kwamba dhambi zetu zimeuficha uso wake, zimetutenga sisi na Mungu, na maovu yetu yametuficha uso wake, asifanyaje? Kwa gharama ya kwanza, ukiona mtu anatembea anafanya kazi ya Mungu, lakini huyo mtu sio msafi, alafu ana kibali, hicho kibali sio cha Mungu.
Sahihi.
Kuna vibali vingi Na siku hizi shetani ana vibali vya watumishi.
Kabisa.
Mimi ningeamua tu nataka kuwa na nyomi hapa nijaze. Mbona ningejaza faster au mnaonaje nyinyi watu? Mbona faster tu hapa najaa? Mambo machache tu nafanya. Gharama ya kwanza ya kutunza kibali cha Mungu wapendwa, nakwambia na nitakwambia mpaka Yesu arudi, hata kama ni chane chane.
Amen.
Sio kuimba sana.
Ndio.
Sio kulia sana. Alafu unaenda kuzini.
Sahihi.
Sio kulia sana. Alafu unamwonea mwenzako hivyo hata nguo, hata nywele, yani dora hizo nywele.
Sahihi.
Kumbe umechukia tu vile amependeza. Hajawahi shona hivyo, ndio sasa hivi ameshona kwa mara ya kwanza, msije kumuona hivyo. Sasa amependeza kweli, amekuwa tofauti, hata nilimsahau nikajua dada ametokea Dar es Salaam wapi. Kumbe ni Dora. Sasa wewe, mimi nimemwangalia kwa uzuri, wewe unamwangalia kwa wivu. Mbona Ruby anamwangalia sana Dora? Kuna nini kinaendelea hapo katikati? Haleluya. Wivu, hasira, ghadhabu, majivuno. Haleluya. Zile tabia za kwenye Wagalatia pale 5 kuanzia 18 pale anasema matunda ya shetani yale.
Yes.
Hasira, hutaki kusamehe. Hata kama umekaa sasa hivi kuna mtu umekataa kumsamehe kabisa. Yaani mimi yote nimekaa pale na mume wangu amekaa pale alafu nimekataa kumsamehe. Mme kabisa yule pale. Alafu nakaa siwezi nikimwangalia roho yangu. Yaani kama vile dunia nzima ndio ulikosewaga tu, wewe ndio unayekosewaga. Na shetani akishajua unaumiaga ataleta watu kukuumiza tu. Sasa unaumiaga. Jamani, mapepo, maroho ya maumivu nendeni kwa huyo. Kwa akitoka huyo anaingia mwingine. Akitoka huyo, ndio maana Biblia ikasema kwenye kitabu cha Methali, linda sana moyo wako. Sema nalinda sana moyo wangu.
Nalinda sana moyo wangu.
Kuliko yote ni yalindayo.
Kuliko yote ni yalindayo.
Maana ndiko zitokako.
Maana ndiko zitokako.
Chemi chemi za uzima.
Chemi za uzima.
Yes.
Amen.
Kwa nini unalinda moyo wako? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa kibali cha Mungu.
Hallelujah.
Na Mungu ni mtakatifu.
Yes.
Anatembea na watakatifu.
Ndio.
Hata Simesema bila apataye mke amepata kitu chema, tena amepata kibali machoni pa nani? Sasa Mungu sio mchafu. Ndio maana Adamu alivyotenda dhambi aliondolewa utukufu wa Bwana.
Amen.
Maana kibali cha Mungu kiliondoka. Shetani akachukua kibali chake kwenye maisha ya Adamu.
Hallelujah.
Alipokataa tu kumsikiliza Mungu, sio hata dhambi, hakuzini. Alikataa tu kutii agizo la Mungu. Wewe ni maagizo mangapi hujatii? Tuko kwenye neema. Tuko kwenye neema. Ndio maana Warumi 6 kuanzia 1 akasema, je, na tuendelee kutenda dhambi kwa kuwa neema ipo? Tuendelee kudumu kwenye dhambi kwa sababu neema ipo? Akasema la hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Haleluya. Gharama ya kwanza utakatifu, sema holiness.
Holiness.
Niangalie usoni rafiki yangu. Mimi kila siku naambia kuishi maisha matakatifu inawezekana. Wala sio ngumu, wala haihitaji tu uombewe kila siku. Ni swala tu la maamuzi, lakini pia lazima kuna vitu sasa vya kufanya ili uweze kuishi maisha matakatifu. Cha kwanza lazima neno la Mungu lijae ndani yako. Maana ndio linalokutakasa. Yohana 17:17, uwatakase kwa hiyo nini? Neno lako ndio nini? The more unavyoingiza neno ndani, uchafu unaondoka wenyewe, nuru inang'aa gizani.
Amen.
Yohana 1:5. Wala giza halitaka lifanyaje? Kadri nuru inavyokuchoma tu, nuru ya neno inakuchoma unang'aa. Nuru ya neno inakuchoma unang'aa.
Amen.
Nuru ya neno ikikuchoma hasira zinaondoka. Nuru ya neno inakuchoma.
Amen.
Mume wangu ananijua sana. Aliponioa sio nilivyo.
Amen.
Muulizeni hapa anajua. Nilikuwa naweza kanuna siku tatu. Kitu kidogo tu kinani, lakini akawa ananiambia wewe una chujio la neno. Akasema nikamwambia wewe neno lina uhusiano gani na kile kilichotokea hapa ndani? Akasema vinatokea au sengine na kwa na mtu anaweza kumsimulia nilivyokwazwa. Ananiambia yaani nakibeba. Nasikia hasira. Kumbe shida sio hasira, shida ni mimi, sema mimi.
Mimi.
Sijafa.
Yes.
Kuna vitu bado vinaishi vya kwa munda.
Ndio kabisa.
Kuna asili za kwetu zimekaa hapo. Zinapumua. Zilikuwa na uhalali, hazikufa.
Kabisa.
Kwa sababu kufa ni kitendo cha process, is a process.
Hallelujah.
Ni kitu cha kila siku, sio kitu cha siku moja.
Amen. Ndio.
Si mnanielewa eh? Kwa sasa unavyozidi kumjua Mungu, ndio maana Biblia ikasema mjue sana Mungu, Ayubu 18, ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia, maana kibali kitakuwa juu yako.
Amen.
Hivi unanielewa na hivi jamani mpo?
Tupo.
Anasema mjue sana nani jamani, dada yangu mzuri hapa mbele. Dada mjue sana nani?
Mungu.
Ili uwe na nini?
Amani.
Ili uwe na nini?
Amani.
God. Unakwazwa una amani, sio kwa sababu nini? Kwa sababu unamjua Mungu. Hey! Unapita kwenye majaribu lakini bado una amani. Kwa sababu gani? Kwa sababu unamjua Mungu.
Amen.
Kuna mtu ananielewa.
Amen.
Maana Mungu hakwazwagi.
Ndio.
Angekuwa anakwaza dhambi zetu zingemkwaza wapendwa. Angekuwa anakwaza kuna watu wasingetakiwa waokoke. Unajua mwenyewe mambo ulikuwa unafanya ukiwa dhambini. Angekuwa anakwaza Mungu msikie kwa kanisani leo. Mngekuwa mko lock up huko mmefungwa magerezani, tena magereza vifungo vya maisha. Anatuchukua tukiwa wachafu kama tulivyo. Akatubeba tulipotoka kwenye dhambi. Yeye ni Mungu. Sasa tunavyomjua kupitia neno lake, ile nature, sema nature.
Ile nature.
Ile asili ya Mungu inatuvaa.
Hallelujah. Amen. Ah. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hanielewi hapa. Hakuna swala la kwenda kuungama kila Jumapili. Hapa hatuungami.
Hatungami.
Hapa tunaishi kama Kristo.
Hallelujah.
Utukufu ule aliopewa na Baba akasema na mimi nimewapa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akasema alisulubishwa kwa ajili ya wote. Alikufa kwa ajili ya wote. Wakorintho wa pili 15.
Yes.
Eh? Wakorintho wa pili ni 5:15 eh? Basi alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai kwa ajili yao tena, bali kwa ajili yake aliyekufa na kufufuka kwa ajili yao. Sio mimi niliye hai tena, ni kwa, yani kwa ajili yake. Sema kwa ajili yake.
Kwa ajili yake.
Na kadri unavyozidi kumjua Yesu na kumweka moyoni, maisha ya Yesu yanakaa ndani yako.
Hallelujah.
Tabia za Yesu zinaingia ndani yako.
Oh, glory.
Na Yesu ni neno, huwezi kumtenganisha Yesu na neno. Huwezi. Ndio maana kusoma neno ni lazima, sio ombi.
Amen.
Mchungaji ambaye anabembeleza watu wasome neno haelewi. Is a must, sema is a must.
Is a must.
Sio kwa sababu yangu, ni kwa sababu yako.
Amen.
Ili uweze kushinda dhambi. Ili uweze kuwa Mungu, sema niweze kuwa Mungu hapa duniani. Ukiongea kitu unaongea na nguvu ambayo imekaa nyuma ya neno, inasukuma. Kwa wanadamu. Madhabahu wasikanyage watu wachafu.
Yeah.
Visikanyage vitu vichafu. Iendelee kuwa takatifu.
Hallelujah.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sema utakatifu ni gharama.
Utakatifu ni gharama.
Kwa sababu ukisikia roho ya kuzini, jua kabisa kwamba unataka kuharibu kibali Isaya. Jua kabisa hiyo roho imekuja kuharibu kibali So Mungu afanye kazi na watu wachafu.
Chako.
Haoni, yani kwenye uchafu Mungu hakuoni by the way. Hakuoni.
Amen.
Ukiona Na wana hela, wana nini? Sikiliza, hata shetani anajua kubariki.
Kabisa.
Si alimwambia Yesu nisujudie kwa sababu vitu vyote nimepewa.
Mhm.
Unafikiri ameshanyang'anywa kwa hivyo unamwaza wewe? Kwa hiyo usitishi eti mama, mbona watu sio watakatifu lakini wana maisha, wana ndoa, wana nini?
Hapo sasa.
Acha kuwaza hivyo vitu vya kishetani.
Kabisa. Yeah.
Hayo ni mawazo ya nini?
Ya kishetani.
Ya shetani. Sema mawazo ya shetani.
Mawazo ya shetani.
Gharama ya pili. Hebu soma Isaya, ni Isaya ngapi? 5. Ndio hiyo anasema maovu yenu yamewatenganisha na Mungu, tushasoma 51:2 hapo. Aya, sema gharama ya pili. Tengeneza sauti vizuri kabisa taratibu. Gharama ya pili ni uaminifu. Sema uaminifu. Naomba nigonge hapo niangalieni vizuri wapendwa.
Uaminifu.
Gharama ya pili ya kulinda kibali ni uaminifu. Sema uaminifu.
Uaminifu.
Sema uaminifu.
Uaminifu.
Haleluya. Nanielewa vizuri eh? Uaminifu, nadhani nanielewa.
Amen.
Mungu anakupa kibali cha kufanya kazi kwenye ofisi fulani.
Yes.
Unaingia unaanza kutafuta naibaibaje hapa.
Yeah.
Naibaibaje hapa.
Yeah.
Unaingia kwenye ofisi unaanza kutafuta labda namtongoza nani hapa.
Mm.
Na danganya danganyaje hapa. Yaani unatafuta vichochoro tu vya dhambi dhambi.
Yeah.
Sawa kweli ulipata kibali cha kufanya huo utumishi. Amekupa nafasi wewe ni mtumishi kama mimi kwenye madhabahu. Unaweza kuona wadada wazuri wanaingia, wakaka na watoto waje watu hela. Nikimwangalia nani hapo naona ametoka kwa, nikimwambia kuna sadaka unatakiwa uachilie shilingi 100,000. Nikamtabiria ataachilia sadaka.
Kabisa.
Tabiri tena. Naona kuna mgeni pale, nikimkunja vizuri hivi dada na hivi lazima aachilie hela.
Amen.
Lazima aachilie hela.
Amen.
Hatusemi kutoa ni vibaya, ila hatutaki tudanganye watu.
Kabisa.
Ndio maana mimi siwezi kumwambia Mungu amesema utoe hela. Mimi hela ninakuomba ukomae, akisema kwa habari ya hela usikie mwenyewe.
Amen. Amen. Hallelujah.
Ili asipokupa hicho alichokupa ukamdai wewe mwenyewe.
Kabisa.
Mungu amesema utoe 500,000. Labda maybe but sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema uaminifu.
Uaminifu.
Unapokabidhiwa kitu cha Mungu cha kufanya, wengine Mungu alishapokea vibali vya kufanya vitu fulani, lakini mkakosa uaminifu, kile kibali kikaondoka.
Yes.
Leo dunia imekaa inatafuta watu waaminifu, haiwapati.
Yes.
Vijana wengi sasa hivi sio waaminifu.
Mm.
Hata kwenye mahusiano ya ndoa mnayotaka, inawezekana hata kuna mahusiano Mungu alishakupanga kabisa ni mtu sahihi, lakini ukaenda ukachepuka, ukatoka nje, ukadanganya, unaendelea na huyu kubwa na mwingine pembeni.
Mm.
Mungu akaona mtu vipi anaelewi, anamchomoa yule mwingine kwa sababu ya kukosa uaminifu.
Amen.
Hata hizi madhabahu ambazo Mungu anatukabidhi, kama tusiposimama kwa neno la Mungu na kufanya kile cha Mungu tu, Mungu anaweza akatunyang'anya hizi madhabahu, zikabaki tu kwa madhabahu, lakini hazina tena nguvu.
Mm. Yes.
Na muone matokeo.
Amen.
Uaminifu. Sema uaminifu.
Amen. Uaminifu.
Sema uaminifu.
Uaminifu.
Uaminifu ni nguvu kubwa sana inayotunza kibali.
Hallelujah.
Kubwa sana.
Yes.
Kubwa sana. Na ndio ambayo imewatesa watu wengi.
Amen.
Kwa sababu gani? Tuko accountable kwa Mungu ambaye hatumuoni.
Kabisa.
Yaani anayetusimamia ni Mungu ambaye hatumuoni kwa macho ya damu na nyama.
Mm.
Ndio maana unaweza ukala fungu lako la 10 na usijali kabisa kwa sababu hakuoni.
Ndiyo.
Lakini ulishaweka naye agano kwamba nitatolea sehemu ya 10 ya hicho ambacho utanipatia.
Mm. Amen.
Unaweza ukatoa nadhiri, unasema tutatoa 100,000, tutatoa 10,000, na hujui kabisa kama utapata hiyo hela na uitoi. Hakuna mtu amekulazimisha. Jamani, naombeni kabisa msiwe wepesi kutoa nadhiri ambazo hamziwezi. Lakini sasa hata pasta anafundishaga hapo. Unajua hakuna kitu kibaya kama nadhiri. Na hakuna kitu kibaya kama nini?
Nadhiri
Unakumbuka yule Efta ambaye alitoa nadhiri akasema cha kwanza kitakachokuja kunilaki. Sema cha kwanza nitakitoa sadaka.
cha kwanza.
Acha sasa akashinda vita. Si akajua labda ni ng'ombe atatoka mbwa au mbuzi.
Mm.
Umeelewa?
Amen.
Amemwambia nani? Ukinishindia hii vita, cha kwanza kitakachokuja na kitoa sadaka. Akwae, msiongee vitu ambavyo hamwezi kuvifulfill. Leo kuna watu mlishaongea vitu vizito na mmekaa sasa Mungu anaangalia anaona watu they are not serious, wanafanya mtoto. Ni kama nianze kupromise watoto wako vitu vya kuhusu Mungu. Yaani tunamwona Mungu kama mtoto, tunamwahidi vitu ambavyo ni kama vile tunamdanganya.
Mm.
Hivi Mungu akiamua kudanganya wewe utaenda wapi? Akaamua kupiga mafisi, akupange, sema akupange. Mbona utachoka?
Akupange.
Sasa Esther aliposema vile, sikiliza Mungu alivyo mbabe. Mungu ni master. Hataki mchezo, anataka kunyooshe. Akamtoa mtoto wake wa kwanza wa pekee wa kike. Wa pekee, alafu hana mtoto mwingine.
Nenda kamlaki babako. Si alisema na nini, nikimshindia vita chochote kitakachotoka ananipa. Na mimi nimemshindia, nataka nione moyo wake. Haleluya.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Efta kwa sababu ya ule uaminifu kwa Mungu, anajua nini maana ya integrity. Akamwambia mwanangu, nenda kaombolezea ubikira wako porini. Akaombolezea ubikira wake, akaja akamchinja, sema akamchinja.
Akamchinja.
Kwani Mungu amebadilika?
Hapana.
Mungu amebadilika?
Hapana.
Mungu agano la kale, Mungu agano jipya.
Yeah.
Kwa usiweze kuweka nadhiri za vitu ambavyo viwezi.
Kabisa.
Mama, Mungu ameniambia nifanye hivi, alafu unakuja sengine kama Mungu amekwambia kwa nini ufanye? Usipende kufanya vitu kwa hisia vya Mungu.
Amen.
Sio vizuri. Sio tu kwa Mungu, hata kwa mtu. Usimpromise mtu nakuletea hiki, alafu mletee maskini.
Amen.
Nitakulipia ada, mlipie maskini. Hiki kibanio nitakupa. Kila siku anakiangalia tu, sasa atanipa. Mnanielewa ninachokizungumza?
Amen. Amen.
Tunaweka muda kwa saa fulani tunaanza ibada. Malaika tayari, maana malaika wanapenda kuwa ibadani. Ndio kazi yao by the way.
Kabisa.
Sisi tunaingia hai watakuwa wameshamaliza Bible study. As if lile neno halikuhusu. Na sasa kumbe neno la Bible study ndio limebeba nini? Yale maombi ya nusu saa ya asubuhi saa 3 mpaka saa 3:30 mimi sihitaji. Wakati kuna yale maombi ukikuwa labda umepata muda ukalala hapo, kumbe angekutoa mahali. Mimi nitaenda Bwana saa ngapi? Kwa nini? Tunakuja kwa muda tunaojisikia. Sema uaminifu.
Uaminifu.
Yaani promise yote ambayo tunawekeana na Mungu au wanadamu ni vizuri tukawa waaminifu. Tusifanye vitu tu kwa akili. Unafunga funga. Hata kitokee nisema sifungui, nimeamua nafunga.
Uaminifu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa vizuri kabisa?
Amen. Amen.
Kuna mtu ananielewa? Kwa uaminifu ni gharama ambayo tunatakiwa kulipa ili kutunza kibali.
Amen.
Ndio maana utagundua watu wengi wanalia, kibali chako baba, kibali chako. Wewe ni mwaminifu, jiulize. Ni kama unaenda supermarket kununua kitu, alafu una hela. Jamani, jamani nipeni hizi biskuti, ni nzuri. Haya dada lipa. Ndipo namuomba kibali. Nipe kibali baba, nipe kibali baba. Kibali kinatunzwa, sema kinatunzwa na uaminifu.
Kinatunza na uaminifu.
Maana hata upate kibali cha kuwa waziri, ukifika kule usipokuwa mwaminifu, unaondoka kwenye hiyo nafasi. Unanielewa vizuri? Hata upate kibali sio cha kuwa nani, hata uwe mtumishi mkubwa, usipokuwa mwaminifu, huo utumishi utauachia tu. Hata ndoa jamani zinazoziona hivi, huyu mume wangu unamwona hapo na upako alionao. Angeona mimi sio mwaminifu, sijui kama angenivumilia au ningemvumilia. Unapata ndoa kimungu kweli, ndoa kusudi kweli.
Yes.
Na uaminifu ni kitu sasa cha discipline yako binafsi. Si kweli eh?
Yeah. Yes.
Nisipokuwa mwaminifu hawezi kunivumilia hata kama ananipenda kiasi gani. Sasa ndivyo ambavyo nawaambia kuna tabia ambazo tukizitengeneza automatic tutatembea kwenye kibali cha Mungu.
Amen.
Kuna mtu anaweza kanielewa vizuri kabisa.
Amen. Amen.
Akanielewa vizuri kabisa.
Yes.
Mguse mwenzako mwambie uaminifu. Mnanielewa?
Amen.
Kwa sababu gani? Uaminifu. Hata kwenye nyumba ya mtu uaminifu.
Amen.
Unajua mimi sioni washirika, mimi naona mijitu. Sema mijitu.
Hallelujah. Mijitu.
Ambao nyuma yao, come on, wana maelfu ya watu watakaokuja kuwasikiliza.
Hallelujah.
Sasa sitaki msikilize pumba, sio mnaongea tu pumba. Jipe moyo, jipe moyo. Jipe moyo utashinda. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo utashinda. Unasikia sana? Jipe moyo, jipe moyo. Jipe moyo utashinda mama. Jipe moyo. Baada ya kumwambia jipe moyo, tuambie nini Bwana anasema. Haleluya. Si mnanielewa?
Amen.
Mungu alipenda kutengenezea kizazi chenye nguvu.
Hallelujah. Hallelujah.
Akama sio nguvu za ugali, sio nguvu za vyeti, maana kuna watu wenye vyeti na hawana kazi. Sio nguvu za mwili, kuna watu wanene lakini ni zero. Nitafutie watu waliojaa huku ndani ambao naweza nikatumia hicho kilichoko ndani yao kubadilisha ulimwengu wao.
Hallelujah. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukija kwenye hili kanisa kusoma ni lazima.
Amen.
Na kwa sababu ninachotaka ni maarifa, ili angalau ukomae, usicheleweshwe. Sitaki watu magoigoi hapo waliokaa kama mirojorojo tu. Kizambi kikija kinakugonga, kiasira kija kinakugonga. Watu wasema msome ili muweze kuwasaidia na wengine.
Kabisa.
Ukiona mtu anaanguka kwenye dhambi unamwambia Bwana kuna hivi na hivi na hivi. Vingine utajifunza wapendwa.
Kabisa.
Daniel kwa kuvisoma vitabu akatambua majira na nyakati ya kujibiwa kwao.
Hallelujah. Kabisa.
Mimi sitaki walokole ambao wanataka wapokee tu magari, nyumba. Ilo gari ukipewa hata kanisani huji.
Sio issue, issue ni wewe. Sema issue ni wewe.
Ishu ni mimi.
Sema kibali.
Kibali.
Kibali pia kinavutwa na maarifa. Sema maarifa.
Maarifa.
Namalizia hiyo pointi yangu ya mwisho. Sema kibali kinavutwa na maarifa.
Kibali kinavutwa na maarifa.
Na hayo maarifa sio tu ya neno la Mungu, hata ya kawaida.
Kabisa.
Wewe hujui kuna maarifa ya kupika mandazi. Na unajua kabisa Mungu amesema nipike mandazi. Unatupikia mandazi kama ugali. Una maarifa ya kupika keki. Na unajua kabisa nahisi kama kitu cha keki kimekaa ndani yangu. Unapika keki zimekaa kama zile keki za unga wa mahindi na ndizi mbivu. Zinaitwa mabumunda. Kwa sababu una maarifa. Unatamani kushona nguo, unashona nguo zimekaa kama magunia. Hizo nyanya zako unaenda kununua wapi? Yaani vitu vyako unafanya havina akili, havina maarifa kabisa. Unajua nataka kupiga kinanda, nahisi kama mikono yangu ina kibali cha kupiga. Unachopiga hata kuimba hatuwezi kukipiga. Yaani hatuwezi, akina wimbo, hakiwezi kwenda na chochote afuna. Kwa lazima ujifunze sana.
Amen.
Ndivyo jinsi ya kuboresha kibali chako.
Amen.
Wewe ni mwalimu wa neno Gideoni, jaza neno ndani.
Hallelujah.
Hiyo ndio silaha yako.
Amen.
Hiyo ndio fimbo yako.
Amina.
Ukiongea unaongea ulichokijaza.
Yes.
Sema maarifa.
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 Sasa watu wangu, Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Na nimegundua sio kwamba Mungu hajawapa neema za kufanya vitu, lakini akili ni zero.
Maarifa.
Neema bila maarifa ni zero. Hata unakaa tu, hata ukiingia kwenye mahusiano una maarifa kutunza mahusiano, ukimwona mkaka wewe, mbona umekuja saa hizi? Yaani nachukia wanaume wa hivi, sio wakoje? Hebu cheki suruali. Wewe. Yes. Huyu ndio mke. Tena kuishi naye. Kaka anakuona hapo sasa, oya, oya, vipi umeamka wewe? Oya. Hata tena oya. Mimi jamani mtumishi wa oya. Kwa ndo kaka wa hivi. Kumbe ni wa mtaani. Sema maarifa.
Maarifa.
Hata kwenye kila kitu, kupika, kunini, kunini, maarifa.
Yes, maarifa.
Kila kitu hata unapovaa, vaa kwa maarifa, sio unatuvalia nguo ambazo sio za namna yako. Unavaa vitu hata hatukuelewi. Sema maarifa.
Amen. Maarifa.
Ya rohoni na ya nini? Kwa sababu kibali ni kitu ambacho unakifanyia kazi. Sasa lazima ujue jinsi ya kuongea. Maarifa ya kuinteract, kukeep watu kwenye maisha yako. Wewe kila mtu unamchukia. Kuna watu hutaki kuwachukia hata kama ni wabaya, kwa sababu kuna kitu wanakupa kizuri.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Unaweza ukamchukia mama yako wewe. Mimi nikasema namchukia mume wangu na kichaa, wakati najua kuna vitu vizuri ananipa ambapo mwanadamu mwingine hawezi kunipa.
Amen.
Haya.
Si ndio?
Sema maarifa.
Maarifa.
Kwa sababu kuna watu Mungu anakuletea ni vichomi kweli, wanachosha, hawezi kuishi na watu. Lakini ndani ya huyo mtu kuna kitu kizuri. Kwa hiyo mwambie unaishi na huyo mtu kwa maarifa.
Kabisa. Hallelujah.
Pamoja na hasira zake unakaa naye kwa maarifa.
Kabisa.
Pamoja na kiburi chake unakaa naye kwa maarifa. Pamoja na chuki zake unakaa naye kwa maarifa. Kwa sababu kuna kitu unakipata.
Amen. Amen.
Ni kama vile huoni chuki zake, jamani naishi naye mbona? Lakini unazidi kusonga wapi? Hata mchungaji wako kaa naye kwa maarifa.
Kabisa.
Sio kila mimi nahama. Kama nenda kwa Mungu utaenda sasa. Kama kuna mtu anahamaga nyumba aliyowekewa na Mungu, uone maisha utakavyokuparuza huko.
Hapo kabisa.
Swala sio kuhama, swala ni wapi Mungu amekwambia ukae.
Hapo sasa.
Huyo aliyekwambia ukae ndio amebeba baraka yako.
Pamoja hapo.
Ana madhaifu yake Mungu alikuwa anayajua.
Amen.
Wewe kaa naye kwa maarifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Ndio maana hata Yakobo alitumia maarifa kupata baraka.
Amen.
Akasema Esau ana manyoya nyoya, na mimi nachukua ngozi ili baba akitaka kunigusa asikie manyoya nyoya.
Eh. Eh.
Alafu navaa nguo za Esau ili akisikia harufu aseme, ho, harufu ya mwanangu Esau kama shamba.
Amen.
Mwambie maarifa. Na akaachilia urithi kwa sababu aligusa ngozi na akasikia harufu ya nguo.
Maarifa. Yeah.
Watu mmekosa mimi, nani afanyiwe hivyo? Nani asemeshwe? Nani hanijui, haelewi elimu yangu, hajui vyeti vyangu, hajui na degree, ananichiti kama diploma. Haya, nenda. Nenda mama, nenda.
Ah. Ah.
Hizi 500,000 zake, nenda kazitafuta. Kana bosi kichomi, kichomi kabisa, kichomi. Lakini sinapata hela.
Mm. Ndio.
Maarifa.
Hallelujah. Maarifa.
Ukiolewa unasoma familia uliolewa ikoje, unaangalia mama wako ni waongeaji, mawifi ni vichomi, lakini mume wangu ndio huyu. Maarifa. Hata ndoa. Mume wangu ananiambiaga ishi kwa akili, usiishi kwa hisia.
Amen.
Kuna mmoja alikuwa ananiambia, basi siku nilikuoa Aliamua kuishi kwa akili. Ndio maana Biblia ikaambia wanaume ishini na wake zenu kwa nini?
Kwa akili.
Kiingereza sema ishini kwa maarifa, sio kwa hisia. Oh baby. Oh baby, I love you. Kuna sana unatakiwa utumie nini?
Akili.
Angalia usoni.
Amen.
Hata unapokuja kanisani kuabudu, abudu kwa akili. Usiabudu tu. Huelewi unaabudu ili upate nini? Usiruhusu mtu akudistract. It's your time, ni muda wako. Unabubujika, unakaa hapo na Mungu, nataka ni meet target yako. Nataka niingie kwenye presence. Nikifika hapo ni download uwepo wingu nizame.
Hallelujah.
Nataka nibubujike, nataka nikutane na sura yako, uso wako.
Yes.
Ni maarifa.
Amen.
Mkojo ukija unanyamazisha, niache wewe. Cha tatu, unyenyekevu. Haleluya. Sema unyenyekevu. Sema unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Ndio pale sasa nikasema kwenye ile waraka wa kwanza wa Petro 5:6, nitarudia tena. Waraka wa kwanza wa Petro 5:5-6. Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Huwapa wanyenyekevu nini? Ukisoma Kiingereza ni anasema favor. Unajua Kiswahili kuna kimechanganya neema na kibali na grace.
Amen.
Wamechanganya changanya sana. Ila Kiingereza anasema ni favor. Ana favor. Meek people, wale wanyenyekevu ana favor, yani anawapa kibali. Simeelewa eh? Mnaelewa ninachokizungumza eh?
Amen.
Na basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana wa Mungu ulio hodari, ili yeye mwenyewe, sema yeye mwenyewe awainue kwa wakati wake, awakweze kwa wakati wake, awabariki kwa wakati wake.
Yeye mwenyewe.
Sikiliza, Mungu anampa mtu kibali tu nyenyekevu.
Hallelujah.
Ndio maana kani alisema kama ukitenda mema utakosaje kibali?
Yeah.
Kama ukinyenyekea utakosaje kibali?
Amen.
Kama ukiamini utakosaje kibali? Kwa sababu Mungu yuko juu, sisi tuko chini.
Yes.
Kwa lazima tushuke, tunyenyekee, tujifunze kunyenyekea.
Amen. Amen.
Tuviache viburi vyetu, tuache hasira zetu, tuache asili zetu, tuache matakwa yetu, tuache tabia zetu, tuache elimu zetu, tuache asili zetu, tushuke, tushuke.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Hallelujah.
Yeye awe juu, yeye atuinue kwa wakati wake.
Yes. Amen. Amen.
Wakati wa Mungu ni upi?
Hallelujah. Yes.
Wakati wa Mungu ni ule ambaye anaona sasa umekomaa, sasa unaweza kumiliki, sasa unaweza kutawala, sasa unaweza kutembea.
Hallelujah. Amen. Yes. Yes. Hallelujah.
Wewe unanyenyekea tu Bwana, unanyenyekea.
Hallelujah. Yeah.
Mungu nakupenda wewe, ni mwaminifu, wewe unaniwazia mema, wewe ni baba yangu.
Yes. Yeah. Hallelujah.
Saa ingine hata unaanguka, naambia Bwana, mimi nanyenyekea, nisaidie Bwana, nishike mkono, nirehemu, nisamehe, nisafishe, nihurumie.
Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes.
Unajua wewe ni baba, mimi ni mtoto, usiniache nikapotea.
Hallelujah.
Umetenda dhambi, narudi kwa moyo wa rehema. Unaambia lakini baba nakupenda, siwezi kula makombo na nguruwe wakati nyumbani kwa babangu na chakula cha kutosha.
Yes. Hallelujah. Yes.
Unanyenyekea, unamwambia Bwana, sikiliza, hakuna mtu asiyependa mtu mnyenyekevu.
Amen. Amen.
Hakuna.
Yes.
Hakuna bosi asiyependa mfanyakazi mnyenyekevu.
Amen.
Hakuna mwanaume asiyependa mwanamke mnyenyekevu.
Amen.
Hakuna mwanamke asiyependa mwanaume mnyenyekevu.
Amen.
Hakuna mchungaji asiyependa washirika wanyenyekevu.
Amen.
Hata Mungu wetu anapenda unyenyekevu. Ndio maana anasema.
Hallelujah.
Lakini pia nikasema kibali huja na nini? Na majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kibali, Mungu akikupa kibali anakupa na kazi ya nini? Ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Zaburi 19:14 inasema hivi, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana Mwokozi. Kumbe saa nyingine pia hata maneno ya kinywa chako na mawazo ya moyo wako yanatakiwa yapate kibali mbele za Mungu. Sema yapate kibali mbele za Mungu.
Mestari mestari.
Na ndio maana utagundua mara nyingi adui anacheza sana na mawazo.
Amen.
Anacheza sana na maneno.
Yes.
Badala ya kuongea maneno ambayo yatakupa kibali mbele za Bwana, unajiongelea laana.
Yes.
Na Mithali 4 ni 6:2 anasema umetekwa kwa maneno ya kinywa, umekamatwa kwa maneno ya kinywa. Ukisoma Mithali 18:21 anasema tumbo la mtu hujazwa matunda ya kinywa chake, nao wapendao watakula nini?
Matunda.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao wapendao watakula matunda. Kwa adui anachofanya, anachezaga na mawazo yako na kinywa chako. Kwa unajimaliza ni wewe mwenyewe. Nakufa, siwezi kuamka hapa, siwezi kufanya hichi kitu. Kwa unakikimbiza kile kibali cha kuweza kufanya mwenyewe. Anasema mawazo ya moyo wangu, nini unachowaza? Nini unachowaza? Haswa katikati ya matatizo unawazaga nini? Hasa hata katikati ya furaha.
Katikati ya hilo jaribu unawaza nini? Wewe unawaza kufa au unawaza kusimama? Wewe unawaza kuanguka au unawaza kusimama? Mapendo Mungu ni halisi.
Amen.
Unajua Mungu anatumia kama mawazo yetu kutubadilishia historia.
Mm.
Mungu anatumia maneno yetu kutubadilishia historia. Ndio maana nafundisha juzi nikamwambia kwenye kile kitabu cha Waebrania 10:23 pale. Anasema mkiushika sana ungamo la tumaini lenu lisigeuke, kwa kuwa aliyeahidi ni mwaminifu. Yaani mkishika sana. Akasema hold on to confession of your, so yani hold on to, yani endelea kuongea kile ambacho umekisema ndicho. Usikisigeuke kwa kuwa aliyeahidi ni mwaminifu.
Yeah.
Ila kuna saa tunavigeuza. Sasa hivi unaongea uzima, sasa hivi unaongea kifo. Sasa hivi unaongea amani, sasa hivi unaongea furaha. Sasa hivi unaongea kushindwa, sasa hivi unaongea kupata. Sasa ile inaondoa kibali. Kwa sababu kibali kinakuangalia na wewe ulipokaa mkao wako. Wewe ndio kibali chenyewe.
Mm.
Si unanielewa? Ndio maana mimi sisemi uongo, hata mume wangu ni shahidi.
Amen.
Yaani mimi siwezi kujichukia tena. Yaani it is too late. Niangalie usoni. It is too late kujichukia tena mimi. Maana nisha leo nikijichukia, kila kitu kinanichukia.
Kabisa.
Ndio maana usipende kuvaa vibaya. Acha kuvaa kama mzee. Hata kama una hela, kuna nguo za maimuri mpaka za 2000, magauni makali. Kwa sababu the more you take yourself, ndio vile ambavyo pia unavyotekiwa.
Kabisa.
Sio kwa sababu una majaribu ndio uvae nguo za ajabu. Yaani kila mtu ajue dera ana majaribu jamani. Nensia leo jamani na hilo dera ana shida gani? Sijui mnanielewa. Kwa sababu gani? Aonavyo mtu nafsini mwake, sema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Aonavyo mtu nafsini mwake.
Ukijiona ni mzuri, kibali cha uzuri kinakuandama. Ukijiona ni mke wa mtu, kibali cha kuwa mke, sema kibali cha kuwa mke.
Kibali cha kuwa mke.
Niangalieni basi, ongeeni wapendwa wazuri. Ukijiona ulivyo mtumishi kama mimi hapa madhabahuni nilivyo ninavyosikia raha na wahubiri hata kama umeme haupo, lakini kibali cha kuwa mtumishi mkubwa.
Hallelujah.
I don't care.
Amen. Yes.
Mimi sijui itakuwa lini, lakini najua nimeshainuliwa. Niko kwenye safari ya kuelekea kwenye utukufu ambao Mungu ananipeleka.
Amen.
Kwa kuwa kila kitu kina safari.
Amen.
Lazima nianzie chini nipande
You.
Kwa mimi sijioni wa kawaida na sijifananishi na mtu na sijishushi kwa sababu namuona mtu.
Kabisa. Amen.
Nimeamua kuwa mimi ambaye Mungu ametaka, kwa ukubwa ambao Mungu ametaka, kwa viwango ambavyo Mungu ametaka, na nimekataa kumdisappoint Mungu.
Yes. Amen.
Nimekataa kwa sababu ya maneno ya watu. Hakuna anayejua wewe ni nani. Hata huyu mume wangu amekaa kwenye kiti hanijui. Anajua sehemu fulani tu kama mke, ila sehemu ya who am I before God hajui. Umenielewa?
Amen.
Niangalie usoni, umenielewa?
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Kwa sababu gani saa nyingine hatutembei na vibali? Kwa sababu si wenyewe tumejikataa wenyewe.
Kabisa.
Kibali kinakuja kinakutana na negative mentality.
Mhm.
Kinakuja kinakutana na mtu ambaye ameshajikatia tamaa. Kinapita wapi? Jamani Mungu tunaenda wapi sasa? Hebu angalia tunaenda wapi? Mwenyewe ameshaamua kwa hivyo. Na Mungu halazimishi. Chochote apandacho mtu ndicho atakacho. Ukipanda uzuri utavuna nini?
Uzuri.
Kwa lazima uamue kutoka. Ndio maana nimesema teka nyara kila fikra. Sema teka nyara kila fikra. Zipate kumtii nani? Huku mkiangusha ngome na mawazo na kila kitu. Ndio maana mimi ni mtu wa furaha. Wewe kama una furaha nitafute tuongee. Yaani mimi nimeamua kuwa, sio kwamba sina kama jaribu ni nani, lakini akija namuona furaha.
Amen.
Amen.
Natembea na 1000 kwenye pochi, lakini hiyo raha nilionayo ni kama mdada fulani mwingine ambaye
Amina.
chezea wewe. Chezea wewe. Ukiwa na 500 hata kanisani uji. Ndio kwanza unashuka moyo, unasema hata siamke hapa kitanda. Hela makaratasi mama. Thamani ndio hela. Thamani yako haijaondoka, ni keshi tu imeondoka, lakini thamani yako iko pale pale.
Yeah.
Akili yako iko pale pale.
Amen.
Kibali chako kiko pale pale. Saa yote zinaweza zikaja.
Amen.
Na kila mtu anakosaga. Wewe sio wa kwanza. Kwani uzaliwa nazo? Siku unafanya kaburi utakuwekea hela zako utaziacha. Kwa hiyo sikunyime furaha. Sema hela isinitawale. Mimi naitawala.
Wala mimi nitawala kwa damu ya Yesu.
Nimekataa ile kutawala furaha yangu, nimekataa mimi, nimekataa. Nimekataa.